Crazy Rocket now available on PMBet.
Stori inasubiriwa barani Afrika ni kumng'oa National bingwa mtetezi wa mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Karibu sana MZARAMO.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Ramadhani hii, lakini wanasimba kwenye jambo letu hatuna uvivu. Wanasimba tumekusanyana, tumekuja kuwafata wenzetu wa Kibamba, tawi la Kibamba. Kivyovyote na wao tulivyoona mapokezi yao makubwa, kiukweli tunashukuru. Na kiukweli tunaangalia, tunauona ukubwa wa Simba unapokwenda. Lakini swala kubwa kubwa la baadhi ya wanasimba ni kukata tiketi kwenda uwanjani.
Kwa ajili ya kwenda kumng'oa.
Na kweli kwa umati huu unaouona, nyota njema huonekana asubuhi.
Sasa kununua tiketi yako shilingi 5,000, 10,000, 20, 30. Unanunua tiketi yako unaenda
Kwa hiyo na hakika kabisa jioni tutafanya mahesabu.
tunakosaje kumchinja nani?
Simba tuna jambo letu, ndio maana unaona sisi lengo letu kabisa.
Tunaingia tunashinda na nusu fainali.
Al Ahly ametuzoea sana. Ametuzoea sana.
Sehemu
Na siku zote ukicheka sana na kima basi unavua mabua. Kwa hiyo hatuwezi kucheka tena na kima.
Mwanaume kabisa hawezi kuhongo
Ndio maana unaona na ufalme wa Al Ahly havunji timu yoyote ile. Kila mtu atakayocheza naye ataadhirika tu. Ndio maana umeona watu wengine walimtaka, lakini mwisho wa siku akasema hatukuamua.
ununua tiketi.
Ile inakuwa kama ngedere. Sisi unaotuona, ndio maana unaiona hii jezi.
Kuingiza naam,
Hii jezi unaiona Simba Al Ahly.
Simba dhidi ya Al Hilal quarter final African Football League au unakata.
Kota huku sasa unakata. Kwa hiyo hawa tunao, kama tulivyovunja ufalme wa Zamalek na ufalme wa Al Ahly tunauvunja sisi.
Anaipenda timu yake.
Na siku nyingine ni tarehe 29.
Tanzania
Wana Simba wana hali, wana moyo wa kila kitu, wanaamini kwamba Simba tunaenda kumnyoa Al Ahly, kwa sababu wakati ule tumekuja kweli, Mungu ametujalia, tumeongoza sisi 2-1, lakini akachomoa.
anaipenda. Hatukubali bure sisi, wamezoea vya bure, sisi tunanunua.
Tukaenda kwake, Mungu akatujalia tukapata goli, lakini kwenye dakika ya 80 akapata goli.
Nasema hivi, mwanaume kabisa
Asingepata tulikuwa tumemuondoa kwenye mashindano makubwa ya African Football League.
Klabu wakubali hawezi kutegemea kuingiza uwanjani kwa tiketi ya kuhonga.
Umeona? Lakini alipotutoa sisi umemuona alipoelekea wapi. Kwa hiyo sasa hivi Simba sasa ni wakati wa kufanya makubwa kuliko watu wanavyotarajia.
Mwanaume
Baadhi ya watu wanaweza kusema sijui striker hakuna, sijui nini, lakini Simba ndio timu pekee iliyofunga magoli mengi wakati huu.
Wamezoea vya bure. Nasema hivi, kwa kisasa
Wako Mamelodi, wako Al Ahly, hakuna timu iliyomfunga mtu 6-0.
kusafiri hawezi kuingia uwanjani kwa tiketi ya bure.
Sisi wale wamekuja mechi wanaitaka, je, wanangu, lakini amekuja amepata mechi ya kisasi na tumempiga.
Hao ni mashabiki wasiotambua thamani ya klabu.
Akaja Mwarabu kweli wa idadi hapa kapa 2-0. Na hapo almanusura nyingi nyingi tumekosa.
Hao ni mashabiki waoga, hao ni mashabiki wa timu usiosema watu wa dhati.
Ujue Simba ukicheza naye kuna ugonjwa ambao unatakiwa sasa ule upone, na kwa Mbenchika wallahi wa billahi utapona.
Simba Sports Club tumesha hama huku, na ndio maana tunasisitizana kila mtu anunue tiketi yake.
Ule ugonjwa wa kupata nafasi 20 kufunga nafasi 4 au nafasi tumepata 15 kufunga nafasi 2, ule ugonjwa sasa unapotea. Sasa hivi kila mshambuliaji pale mbele Mamelodi na Al Ahly.
Inakushindaje shilingi 5,000 wewe?
Kwa hiyo manake unaamini kwamba mkimalizana na National Al Ahly mnakuwa hakuna mtu kuwazuia.
Tukishamaliza huyo tunammaliza, sio useme tukimalizana, huyo ni tunammaliza. Kwa hiyo tutakapomaliza Al Ahly, basi hao wengine tutakaokamata tunajipigia tu. Na wa sasa hivi unavyowaona kwetu sisi tunawaweza Al Ahly. Tumecheza naye miezi 4 5 nyuma hapa, umeona kwenye mashindano ya hela nyingi kuliko haya, kama sikosei, wewe unajua hilo, umeona kilichotokea. Kwa hiyo ina maana tumekwenda kwa kadi. Sasa hivi unamuona Mamelodi na Al Ahly, na hata huyu Mamelodi ni wa kawaida tu.
Hakuna kitu kifahari kama kupigania klabu.
Sema kwa wale waliokutana nao waoga, wazee wa kushikilia bomba, ndio hicho.
Unajihisi kama wewe ni mmiliki wa hicho kitu.
Kwa sababu huyo Mamelodi si wamekutana na TP Mazembe, kafa kwa TP Mazembe, kaenda kule mapema kapata penalti, ndio ile ile.
Kwa hiyo usipende kununua tiketi, na wewe ni mmiliki wa Simba Sports Club, na mimi nawasisitiza ndugu zangu wanasimba,
Lakini kwa kuwa hawa wenzetu ilikuwa na target yao waende kwenye makundi, huku kwingine tena ndo Mungu sio Saleh Madijapa ndo wameingia.
msije mkakubali kuingizwa bure uwanjani.
Lakini walikuwa target yao makundi ambayo hawajaingia siku chungu mzima. Ndio maana sasa hivi unaona Simba wakiwa na nani, wakiambiwa tufanyeni uzalendo wanafurahi.
Ndiyo sio tabia ya wanasimba.
Uzalendo kauli ya waziri wakafurahi.
Hakuna kitu
Lakini wana Simba hawataki hayo.
Kwa hiyo tupambane, tunapambana
Niwe muwazi kabisa.
kama vile vile.
na ushindi lazima, tunapambana, lakini tunapokuja swala la mapenzi, tunapokuja swala la timu yako, mwanasimba kubali kuumia kwa maslahi ya Simba yako.
Wana Simba hawataki hayo. Na hawataki hayo kwa nini? Kinachoumiza, unajua kuna kitu akiongea Jimmy Kindoki unamwachia Meida mshabiki, kaongea MZARAMO mshabiki. Lakini akija kuingia kiongozi kuja kuweka roho ya korosho, kuchukia wenzako maendeleo yake, alafu baadaye anatokea kiongozi wa nchi anasema tuwe na uzalendo wakati yule hajaomba radhi.
Kwa hiyo ndugu zangu wanakibamba, mambo yakiwa mengi, hakikisha unanunua tiketi yako na kwenda uwanjani, na ili kuwa na utaratibu mzuri, kisha mnaondoka kwa pamoja hapa pembeni, mnakwenda uwanjani.
Ili wana Simba tuwasapoti wenzetu. Wallahi na mimi nitakuwa wa kwanza kuhamasisha. Tunamtaka Engineer Hersi ajitokeze mbele, aombe radhi kwa viongozi wetu, aombe radhi kwa mashabiki wa Simba. La kwanza.
Baada ya mechi tunarudi kwa pamoja na kuja kupambana hapa getini.
Alivaa jezi ya Orlando Pirates wakati tunacheza nao. Lakini cha kushangaza na kujiajabisha, aliongea video call na wale wachezaji waliokuwa wake Fiston Abdulrazaki na Tuisila Kisinda.
Haijalishi wewe ni mwanachama wa tawi hili, haijalishi upo karibu na tawi hili, lakini tawini hapa ya ukumbi wa Kibamba tumeandaa utaratibu wa pamoja wa wanakibamba wote kuondoka kwa pamoja kwa magari yetu binafsi kwenda Benjamin Mkapa na kurudi pamoja.
Wale wachezaji walikuwa wanatusi wachezaji wetu, wanasema wachezaji hawajitambui, watakuwa hawajui hata namba yao. Nyie wote waandishi mliona. Kwa hiyo ili serikali wakayo tujenge haya, si hujamuwahi kumuona Try Again sijui Mangungu akaja akafanya mambo kama yale.
Usiende peke yako kama unaenda sokoni, njoo hapa tawini tuje tuondoke pamoja.
Amedhihaka wachezaji wetu, matusi, wachezaji hawajitambui, hawajielewi, video call.
Haijalishi ni mwanachama ama sio mwanachama, mwenyekiti katibu, hakikisheni mnakaribisha watu wote, tuondoke kwa pamoja, turudi kwa pamoja, tukarejea tunapambana, kila mtu anaendelea na shughuli zake.
Na nyie wachambuzi mmekaa mumuoji, kwa nini kafanya vile? Kwa hiyo ili wanasimba tuweke uzalendo kwenye nchi. Unajua mama anaweka hela nyingi sana na ana support sana, anataka maendeleo. Unajua kama yeye angemtoa yule Mamelodi na nini, alafu mwisho wa siku tukashangana za dunia, unaona Simba na Yanga wanacheza fainali club bingwa, ingekuwa sawa.
Kwa hiyo ndugu zetu, tutoke pamoja Kibamba wote, ya kwamba safari ya kwenda Benjamin Mkapa inaanzia ukumbi wa Kibamba, tunaondoka pamoja, tunarudi pamoja, na hiyo ndio misingi ya falsafa ya Simba nguvu moja.
Hii ndio viongozi wetu wa nchi wanataka kuona haya, eh? Rais wa TFF Wallace Karia hili analihitaji, lakini sasa hatuwezi kwenda, kuna wengine bado wana kinyongo, lazima wasafunie mia, na ili kinyongo chetu kiishe, kiongozi Injinia Hersi anatakiwa kutoka mbele aombe radhi kwa mashabiki wa Simba na viongozi wa Simba.
Ndugu zanguni wanakibamba na ndugu zanguni wanasimba, hii mechi sisi tunaitaka vibaya mno, na hii mechi sisi kila tukiiangalia tunamuona Simba anakwenda nusu fainali.
Unajua safari ndefu, si wana Simba tunafanya, wao unawaona wanakuwa na wasiwasi, si umeona? Mimi najuaga kiingilio bure ni rede tu, ukiwaona wadada pale wanacheza rede bure, wamechungulia wakaangalia wakaona do mechi saa 3 watu watakubali kuja kukabwa kabali, hata kuja mtu.
Al Ahly tumeshamzoea sana, na tusipomtoa safari hii atatuzoea. Kwa hiyo ni wakati wa kumtoa Al Ahly, na insha Allah kwa maandalizi tuliyofanya na wanasimba wote kwa mshikamano tuliokuwa nao, Al Ahly atatupa kichwa kibaya Benjamin Mkapa.
Tufanyanye ngoma iwe ya mzakanuni, kiingilio miguu yako, ukija pale unaingia ndani unaangalia mpira. Ndio alichokifanya, lakini walishachungulia, wamechungulia wakaona kwa saa 3, kwa kuwa Simba kubwa, Simba kubwa, na tunaamini jeshi la polisi linafanya kazi vizuri kupitia OCS Chang'ombe, ISP Mudi.
Kwa mujibu tarehe
Unaona pale hamna watu wanaokimbizwa na mapanga na nini, ulinzi unaimarika, basi wana Simba watajaa. Na wana Simba kama unavyoona, naamini upo kwenye mtandao, matawi yote ya mikoani unayoona yanakuja. Simba burudani Arusha wanakuja, Mashine tatu Iringa wanakuja, umeona. Lakini surprise kubwa kabisa, mashabiki wetu wa Oman wanakuja na ndege, wanakodi ndege ya kukodi kutoka Oman,
siku ya Ijumaa.
Wanakuja wote wakiongozwa na Twalibu Hilali alokuwa kocha wa zamani, wanakuja. Lakini bila kumsahau ndugu yangu Sultani Omar bin Jabir yuko hapo Oman, naye kaniambia Mzaramo nipo. Sultani Omar bin Jabir yupo, lakini bila kumsahau kakaangu Salimu Abdalla Mara yupo, Zaidi Sefu Al-Haqi yupo. Hao ndio viongozi wa kuongoza ile. Lakini tukija Uingereza kina Pilatus wote wanakuja,
Maana yake ni kwamba sasa tumepambana
Yani haachwi mtu. Kwa hiyo ina maana Zanzibar kuna boti mbili tayari, kina Jabu Hamisi Engineer washakodi.
dakika. Hatuna kasoro hata mmoja, hatuna majeraha hata mmoja, hakuna hata mmoja ambaye anauma mafua.
Matawi yetu ya Zanzibar inakuja na boti mbili za Azam mbili. Kwa hiyo ina maana ukubwa wa Simba, wewe mwana Simba uliokuwa hapa
Na cha kufurahisha zaidi, amerejea
Kwa nini unakaa nyumbani?
unakosaje?
Tuti Sadio
Au sio?
Ukiwaangalia wenzetu matawi yao wao labda Yanga kutoka huko Mpiji, sijui Magore, sijui kutoka wapi kule, ndo matawi yao Chanika wapi.
Kanouté.
Lakini sisi watu wanatoka nje ya nchi huko, watu wanatoka nje ya nchi. Canada jana usiku naongea na Francis Big Boss, anakaa mji mmoja Canada unaitwa New Brunswick Mountain Town.
Wacha wewe.
Kaniambia nakuja na familia yangu Mzaramo. Platinum nishakata.
Sasa
Kwa hiyo ina maana tunachokwenda Simba tunaonyesha ukubwa wa Simba. Hawezi Mtanzania akakosa kuja hapa, yuko Dar es Salaam hivi hivi, watu wa mikoani. Wewe si unaona Mwanza kule unawaona.
wa kutosha.
Wote wanakuja hapa. Kwa hiyo ina maana niwaambie tu wana Simba tukate tiketi.
Malizia, malizia, malizia.
Tukate tiketi kwa wingi ilhali tu tukamuue Al Ahly. Al Ahly huyu tuna deni naye, ili tumfute hapa kwenye jezi yetu lazima tumalizane naye. Ufalme wa mdogo wake Zamalek tumeumaliza sisi, sasa hivi kawa mfu.